Kikwete akashinda baada ya Mkapa, licha ya kwamba mwaka 2005 kuna stori yake nyingine, lakini mbele ya umma ilikuwa regime change. Ndio kilichofanya John Pombe Magufuli akashinda mwaka 2015, na wananchi walikuwa wakisema e bwana, ujamaa mzuri sana, lakini akiingia kwenye CCM atabadilika, watamshinda, kwa sababu hata umma ulikuwa unasema huyu aliyeletwa ni wa tofauti, hata ni mtu wa tofauti. Ndiyo mantiki, mwaka wa 10 unapofika tunaleta mtu wa tofauti tofauti na wale waliohudumu katika miaka 10 iliyopita. Sasa wewe ujiulize, tunafanya mabadiliko ya uongozi mwaka 2020, John Pombe Magufuli anaendelea kwa sababu ni muhula wake wa pili, na kama amefanya kazi vizuri, na mimi ndo nilitangaza fomu, nilisema mtu yote atakuja kuchukua fomu ni kipindi ni hiki. Akasema ataendelea na nani? Na makamu wake na waziri mkuu wake. Wamekuja mpaka 2000 na ngapi? Na 25. Nikasikia siku moja Mheshimiwa Rais ametuambia, bwana huyu ndugu Mpango ameniandikia barua anataka kujiuzuru. Mimi nikashtuka kidogo, niko Havana kule. Nikasema kwa nini rais amesema hivi? Hii story sio ya kusema hadharani. Kwa nini Mpango anataka kujiuzuru wakati muda haujafika mwisho? Hiyo sio dalili nzuri. Kwa nini anafanya hivi? Lakini sasa ikawa imeshatoka na nikatafuta baadhi ya watu kusema, jamani, hichi kitu vipi? Mbona hakijakaa vizuri? Baadaye wakamtafuta ndugu Mpango, nikamwona tena kwenye vyombo vya habari hivi, ni kama vile wanataka arekebishe kauli ile rais alisema kwamba yeye hajamwambia rais anataka kujiuzuru. Akahangaika, akahangaika, we unajua nimekuwa UN, nimekuwa tume ya mipango, nimekuwa waziri wa fedha, sasa nimekuwa makamu wenu, na tata umri umekwenda. Umri umekwenda kuliko mzee Mkuchika? Hapana. Liko jambo, siku moja na wewe utapata nafasi yako, ukiwa na confidence ya kutosha utatuambia kwa nini ulimwambia rais unataka kujiuzuru umakamu wa rais kabla ya muda. Kwangu mimi ilikuwa bendera nyekundu. Kwa nini? Kwa nini? Sikupata picha. Mtu mmoja ambaye hakusoma alama za nyakati alikuwa ndugu yangu Majaliwa, alipotangaza nakwenda tena, nakwenda Ruangwa. Mimi nikasema hivi, huyu anatakiwa ashauriwe asiende, kwa sababu ni ama rais kamwambia nenda kagombee, nitaendelea na wewe. Lakini kama rais hajamwambia, huwezi kuwa waziri mkuu ukarudi bungeni afu rais asikuteue, utakuwa mkiwa, utakuwa mkiwa sana. Ndio maisha yaliyokuwa ya Lowassa mpaka 2015. Utakuwa mkiwa mno, utakuwa unakaa tu, unakaa tu, unakaa tu, umejua hata ukisema tu jamani, naomba basi kilomita 2 za barabara pale Ruangwa, wanakutazama wote hivi, anamaanisha huyu ana tuzi yake. Alikaa hapa miaka yote, miaka yote 10 amekaa huyu, amekuwa waziri mkuu, alishindwa kupeleka kilomita 2 za lami. Baadaye nilipoona tena bwana, jamani mimi na siendelei tena. Ilikuwa sign pia kwa mheshimiwa rais. Mpango kasema haendelei. Sasa waziri mkuu kasema haendelei. Inawezekana kwa kuambiwa, lakini pia nature inaeleza haendelei kwa sababu gani? Amefika mwisho. Sasa kama makamu wa rais amefika mwisho, waziri mkuu amefika mwisho, kwa nini kuna exception ya rais? Kwa nini kuna exception ya rais? Kwa nini kuna exception ya rais? Hiyo exception mnaipata wapi? Kwa nini rais awe tofauti? Kwa nini? Kwa ni vizuri tukayatazama haya mambo vizuri. Sasa kwa hiyo mwaka 2015 CCM ilifanya regime change, mabadiliko ya uongozi. Tukampata Magufuli kufanya kazi we mpaka 2020. 2020 tukafanya uchaguzi, tukaendelea. Mwaka 2021 Mama Samia amekuwa rais. Hapo katikati wako watu wanazungumza, na ndio maana nilitamani sana kumpata leo ndugu Balile, kwa sababu yeye ameeleza moja kwa moja kwamba mimi rais, kwa sababu rais ni mwanamke. Hizi ni lugha za kupuuza, kwa sababu mimi nina mama yangu ninampenda sana. Ehe, mwelewa. Halafu hivi vitu ukivisema bila kuwa na hoja iliyojishika vizuri, utakuwa unafanya hukumu, kitu ambacho si kizuri. Mimi nimefanya kazi na Mama Samia akiwa makamu wa rais. Nimeandaa shughuli zake baadhi za kisiasa, mimi nikiwa sehemu ya watendaji kwenye Chama cha Mapinduzi wa kimkakati. Tena shughuli moja kubwa tulifanya na Mama Samia, kubwa sana, iliandika rekodi, ilikuwa shughuli ya mkutano mmoja wa mabinti tuliita Girl Power Conference. Tukaleta wamama na wadada wanaofanya vizuri sana kwenye sekta zao kama viongozi. Ni kama tulikuwa tunafanya ubashiri ya kwamba tuko salama viongozi wakiwa wanawake. Tukaleta Brigadier General Kodi, yuko mtu top military officer jeshini. Tukaleta dereva wa treni, tukaleta rubani anaendesha hata ndege rais anapanda, tukaleta madaktari bingwa, mmoja wa moyo mwingine wa mishipa, mpasuaji yule, na tukafanya na tukaleta watu wengine wa kwenye sanaa na vitu kama hivyo. Mkutano mzuri na Mama Samia akawa mgeni wetu rasmi, akaeleza mambo mazuri tunaelekea kwenye uchaguzi. Rais amefariki, na hii nitaisema kwa sehemu. Nataka tu kwa sababu nimelazimika kuonesha namna gani mimi nimeengage na Mama Samia, kwa sababu watu wengine wanataka kupindua kama kina Balile ambaye leo aliniahidi kuwepo na hayupo mpaka sasa hivi. Tunafanya kamati kuu ya kwanza. Kwanza mimi nimesema na Mama Samia, mama, hapa kwenye chama hakuna uongozi, mambo hayaendi, ikikupendeza hata mkutano mkuu, kwa sababu wewe ndio rais wetu na ndio mwenyekiti wetu tunayekutarajia, ufanyike haraka vitu hivyo, hapa mambo hayaendi. Nalazimika kusema hivi kuonyesha namna gani mimi nilijiongeza kusema kama mambo hayaendi mjulishe muhusika. Tukaenda kwenye kamati kuu ya kwanza. Sitataka kusema mambo ya kwenye kamati kuu na nitayasema kwa sehemu. Kwenye kamati kuu siku ile wamealikwa wastaafu, piga mstari, wastaafu. Wastaafu wamekuja, wastaafu wanasema wameshiriki pale kwenye kamati kuu. Mimi sikuelewa aliyewaalika wastaafu ni nani, kwa sababu kamati kuu kwa composition yake haingii wastaafu, lakini wastaafu wako pale. Makamu wetu wawili, Mzee Sheni na Mzee Mangula, sasa hapo wanazungumza, ehe, inakuwaje nini? Ikaonekana kuna hoja, pesa hakuna ya kufanya mkutano mkuu, sasa tunafanyeje? Lakini ikaonekana bwana, kuna corona sijui kwa itakuwa vipi. Kwa hoja ikarudishwa kwa wanachama. Mstaafu mmoja ambaye kwa heshima nisimtaje kwa sababu lazima sijataja kwa sehemu, akanyosha mkono, yeye ndo akawa wa kwanza kuzungumza, sio wajumbe wa kamati kuu. Mstaafu mmoja, mpigie mstari, yeye akanyosha mkono, akawa mtu wa kwanza kuzungumza. Akasema, jamani, kuna corona, hatuwezi kufanya mkutano mkuu. Lakini la pili, nimesema pesa hakuna, hatuwezi kufanya. Kwa hiyo tunafanyeje? Kura zipigwe mawilayani, ziwekwe kwenye masandarusi, ziletwe makao makuu, zihesabiwe. Basi tulikuwa tumemaliza. Sasa mimi saa hizo namwambia ndugu yangu mwingine, bwana wewe sema hela si zipo. Maki mimi nimeshiriki pia kwenye usanifu katika hatua ya awali kabisa ya mifumo ya chama. Kwa hiyo nilikuwa najua kuna shilingi ngapi kwenye CCM. Namwambia yule bwana, wewe si useme hela ziko, mbona hawa wanasema hela hakuna? Hela ipo, hela ipo. Nikaona yule naye kama moga moga hivi, mimi nikanyosha mkono. Nikawa mzungumzaji wa pili kusema. Nikasema, samahani mwenyekiti, nitaka kuweka rekodi sawa. Kwanza ni watoe hofu wajumbe.
Kwamba mwaka wote wa 2020 corona ilikuwepo, tumekwenda kwenye kampeni corona ilikuwepo, bunge lilifanya kazi corona ilikuwepo, tumekwenda kwenye kampeni, tumefanya kampeni siku hizo 80 sijui, tulikuwa katikati ya corona. Tumemaliza uchaguzi, tumeshinda, tunamshukuru Mungu na Watanzania. Tumefiwa na rais, tumemzungusha karibia nchi nzima, kulikuwa kuna corona. Hatukupata emergency ya corona. Kwa kufanya mkutano mkuu kwa kuzingatia masharti ya wataalamu wa afya inawezekana, kwa sababu huo